Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga atafuatiwa na Mheshimiwa Kenneth Ernest Nolo. Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi tena ya kuweza kuchangia hoja hii. Nichukue fursa hii pia kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo ameendelea kutekeleza majukumu yake kwenye miradi mbalimbali, na wananchi wa Kilolo wamenituma nishukuru sana kwa mambo mbalimbali. Orodha ni ndefu, sitaweza kuimaliza, lakini tumshukuru sana kwamba baada ya miaka 30 ya kusubiri ameweza kutoa fedha kwa ajili ya ufufuaji wa mashamba ya chai ambayo yalikuwa yametelekezwa kwa miaka mingi. Lakini pia zimetolewa fedha za ruzuku ya mbolea na wananchi wa Kilolo wamenufaika sana, tunashukuru sana. Pia imetolewa fedha kwa ajili ya ukuzaji wa miche ya parachichi ambayo mkulima alikuwa ananunua kwa shilingi 5,000 na watu hatari wametuahidi kuuza kwa shilingi 1,000. Ni punguzo kubwa na naamini kwamba wananchi watanufaika na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Iko miundombinu ya afya, lakini pia iko miundombinu ya elimu. Kwa uchache wa muda, kwa ujumla wake tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi anayoifanya na nimkaribishe sana Kilolo kwa ahadi yake kwa ajili ya kuja kuhamasisha kilimo cha parachichi. Tunakukaribisha sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wa Kilolo wanakusubiri. Mheshimiwa Spika, ninapenda nijielekeze sana kwenye swala la vijana, hasa utaratibu wa ajira na kwenye changamoto mbalimbali wanazozipata kwenye masomo. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuzungumza ni utaratibu wa ajira kwa vijana wanaojitolea kwenye taasisi mbalimbali, hasa kwenye sekta ya elimu na sekta ya afya. Mheshimiwa Spika, tulishatoa ushauri mara kadhaa tukiwa kwenye kamati kwamba utengenezwe mfumo maalumu wa vijana kujitolea, na huo mfumo uanzie jinsi vijana wanavyopatikana. Tukianza kuangalia jinsi vijana wanavyopatikana, utengenezwe mfumo ambao hautoi upendeleo. Tukiacha hivi hivi, maana yake ni kwamba mtoto wa mwalimu ndiye atakayejitolea, mtoto wa mkulima hatajitolea, na watoto wa watu wengine watajitolea na wengine hawatapata nafasi ya kujitolea. Tuanze na jinsi gani vijana watatakiwa kujitolea. Lakini kitu cha pili, wale vijana wakishajitolea, kuwe na mfumo mzuri wa ufuatiliaji ili ule mseleleko inapofika wakati wa kuajiliwa waweze kuajiliwa. Sasa hivi hata namna wanavyopatikana, wanavyoingia kujitolea bado haiko sawa, na serikali inajua wako vijana wanajitolea, waliingiaje? Ni rahisi kupanga namna wanavyoingia ili kuwafuatilia, kwa sababu tukiacha hivi, kwa sababu watu ni wengi, hata kuingia kujitolea nayo ni fursa. Kwa hiyo tuangalie namna vijana wanavyoingia kujitolea na jinsi wanavyolelewa mpaka wakati wa kuajiliwa, ili uwe mseleleko. Na huo unaweza ukatengenezwa mwongozo ambao serikali inaweza ikautumia kuhakikisha kwamba kuna utaratibu mzuri hata wa kuingia kwenye kujitolea. Mheshimiwa Spika, jambo la pili bado linahusu ajira na jinsi ya upatikanaji. Siku za karibuni kumekuwa na vijana wanaokwenda JKT. Wanapofika JKT unafika wakati wa kwenda kujiunga na jeshi, hizo nafasi zinatolewa pale, lakini hakuna uwazi wa jinsi vijana wanavyotolewa JKT na kuingia kwenye ajira. Matokeo yake ni vimemo vingi vya vijana walioko JKT kwa wabunge na viongozi, tuwasaidie wajiunge na jeshi. Serikali iandae utaratibu mzuri na iweke uwazi kwa vijana wanaokuwa JKT ili wanapoingia jeshini, nafasi zinapotolewa kuwe na uwazi, ili vijana wale wasio wanasema leo wamechukuliwa watatu ni ndugu pengine wa mtu fulani, kuwe na uwazi wa kueleweka ili serikali inapowachukua kila mtu aridhike. Wale vijana wanaotoka JKT zile nafasi hazitoshi, wale vijana wanaotoka JKT ambao hawakuajiriwa watoke wakiwa wameridhika. Lakini kwa utaratibu wa sasa sio wa wazi, una malalamiko na manunguniko makubwa, na sio fair kwa vijana kutokujua uwazi huo umefanyika kwa kiasi gani. Mheshimiwa Spika, bado niko kwenye vijana na kwenye sehemu ambazo kidogo zina changamoto. Mimi sijajua kigugumizi cha kuwakopesha vijana wanaosoma vyuo vya kati kinatoka wapi. Vijana hao ni watoto wa maskini. Vijana hao wakimaliza vyuo tunawaajiri. Sasa hivi tuna zahanati, tuna mapharmaceutical technician, tuna malab technician, wametoka kule.
Kwa nini vijana ambao ni wa vyuo vya kati hawapewi mikopo? Na wakati wa kuajiriwa wanaajiriwa, wakati wao pia ni watoto wa maskini, wakati ada zao nyingine ni ndogo. Kwa nini? Tumeongea muda mrefu hapa, lakini serikali haitoi majibu ya kueleweka kuhusu vijana wa vyuo vya kati kupata mikopo. Niombe sana serikali, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao vijana wengi sana ambao wako vyuo vya kati na wao pia wana haki ya kupata mikopo kama wanavyopata vijana wa vyuo vikuu. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho kuhusiana na vijana ni uunganishaji wa miradi hii inapotengenezwa. Nataka nitoe mfano. Hivi karibuni kulitokea tangazo la miradi ya BBT. Naishukuru sana serikali kwa ubunifu mzuri. Lakini kwenye maeneo yetu kuna vikundi vya vijana vya 10% ambavyo vinajihusisha na kilimo. Sasa ilikuwa ni rahisi kusearch vijana ambao tayari wako kwenye vilimo kupitia mikopo ya 10% na kuwaingiza kwenye BBT badala ya kuchukua vijana wapya ambao watatakiwa kuanza upya. Na hawa vijana wenye 10% ambao wana mikopo tayari, wana mashamba, ndio maana walikopa, na interest yao ni kulima, ndio maana wamekopa mikopo ya kilimo. Kwa hiyo kama tungechukua vijana wale, maana yake ni kwamba ni rahisi. Mimi naomba BBT itakayofuata tuchukue vijana waliokopa mikopo ya 10% tuwakope, wafundishwe, kwa sababu tayari ni wakulima, wako kwenye kilimo na ndio interest yao, badala ya kuchukua vijana wapya. Nao vijana wa 10% wako waliomaliza vyuo vikuu na wanataka kulima. Kwa hiyo itakuwa rahisi zaidi wao kuenda na kilimo kuliko mpya ambaye ametafuta tu fursa. Napendekeza kwamba hilo liangaliwe ili vijana waendelee kupata mikopo. Mheshimiwa Spika, nitakuwa sitendi haki kwa kuwa pia watu wengi wamezoea kuniita mchungaji hapa, kama sitazungumzia swala hili la mambo ya mahusiano ya jinsia moja, ya ushoga na haya mambo mengine yanayoendelea ya unyanyasaji wa watoto. Pia nitakuwa sijakitendea haki kizazi hiki na kizazi kijacho. Tanzania hii sisi kama viongozi inabidi tukemee kwa nguvu zote aina yoyote ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wetu walioko majumbani na kwenye taasisi. Niipongeze serikali, imepiga marufuku watoto wadogo kwenda shule za bweni, lakini nafikiri kuna hatua zaidi ya kuchukua. Tena nilikuwa ni kigezo gani kilisema la tano ndio wanakuwa wameshafikia kwenda boarding? Kwa sababu kwa kawaida kulitakiwa kuwe na kigezo kwamba darasa la tano ana umri gani. Badala ya kuangalia darasa tungeangalia umri, kwa sababu wengine ni darasa la tano ni bado ni watoto wadogo. Lakini kwa ujumla wake ni vizuri tukatengeneza mifumo maalumu ya kuwalinda watoto. Lakini jambo lingine, hatuwezi kufundishwa na taifa lolote jinsi sisi tunavyoweza kukuza mila na tamaduni zetu. Sisi wenyewe tunao uwezo wa kuelewa tunachotaka kukifanya, tunao uwezo wa kuamua namna ya mahusiano tunaweza kuwa nayo ambayo ndio yalijengwa na ndio yaliyotusababisha sisi tuzaliwe. Na kwa kweli tutajenga taifa zuri kama tutaendelea kuheshimu mila, taratibu na desturi zetu katika mazingira yoyote yale. Na hapo tutakuwa pia tumelinda imani zetu ambazo sisi sote tunaabudu kwazo, na tena kipindi hiki ni miezi mitakatifu kwa kila mmoja. Mimi ninaomba sana sana kila Mtanzania aone haja ya kuwajibika katika kulinda taifa letu kwa kutunza mila na desturi zetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana.